Bora hatuna mashaka, takwimu zinambeba Saido Ntibazonkiza, lakini tunahitaji mfungaji bora. Zimesalia goli mbili tu kuchukua nafasi hiyo, na hakuna mashaka kwenye mechi ya mwisho ya Coastal Union tutamsaidia timu nzima awe mfungaji bora. Ni swala la kitaimu yetu, ndio maana unaona kwa nafasi John Bocco alikuwa kwenye nafasi ya kufunga, akasema this for Saido, akamwekea Saido akafunga goli la tano. Alikuwa na uwezo wa kufunga Kibudi, lakini akamtengea Saido. Kwa hiyo ni wachezaji tu wenyewe kwa mapenzi yao wameamua kumfanya huyu ndio awe mfungaji bora wa timu yetu.
Mwitikio wa mashabiki kwa mchezo.
Elemea njo kusema nini?
Umekuzidia.
Kuzidia? No, mchezo au kutuzidia. Ukiangalia nani namna tunacheza na gisi Simba anacheza hakuna tofauti kubwa. Okay? Mais individualité, unajua individualité? Individualité ni Kwa moja moja.
Kwa moja moja.
Huyu nani anapika cross ya mwisho. Ukafanya comparison na ule wetu mwenyewe alipika cross karibu 10 kule. Huyu anapika tano, yote tano inafika. Wangu anapika tano, moja inafika.
Kwa nini sasa ukazidiwa na wakakufunga goli zote hizo?
Si ndio vile nakwambia, wakatufunga goli sita. Ukiangalia kuna magoli karibu tatu au ine ya kosa ya goalkeeper peke yake. Peke yake. Hata mie mwenyewe siko goalkeeper, hii cross ya kwanza ile free kick au niingize. Ile ni uwezo wa mtu mmoja moja. Unasikia? Uwezo wa mtu mmoja moja walituzidia. Unasikia? Yes, na njoo mechi inaamua kwa uwezo. Yes, ya quality. Quality ya wachezaji. Ukiangalia ndani ya box tunafika karibu mara 13 na hesabia. Mara 13 tunafika ndani ya box kwa kuweza na tunapata nafasi ya kuingiza goli, tuliingiza. Na wao wanafika kama mara saba, mara nane wanaingiza sita. Unasikia? Haikuwa sema walituzidia sababu magoli ni nyingi. Walituzidia quality individuelle ya mtu moja moja na ndio inafanya difference.
Coach, timu yako sasa imepoteza matumaini ya kusalia katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Ndiyo.
Moja.